Nasema can never be me. Can never be me. Nimepata mimba ya mwanamume mwenye ako na mtoto. Mimba ya mwanamume mwenye ako na mtoto. Ama mimba ya mwenye mwanamume ako na bibi. Wanawake, nimejitoa tu example. Kwa mfano, mwanaume ako na bibi nyumbani, na akiwa ako na bibi pale nyumbani, wamezaa mtoto mmoja ama watoto wawili. Yule mwanamke amechakaa. Yule mwanamke ameparara. Yule mwanamke amekaa ndivyo sivyo. Ni kwa sababu gani? Ameachiliwa ama pengine hatunzwi. Alafu sasa wewe na akili yako ndogo, mwanaume huyo huyo mwanaume anakuja anakutongoza. Alafu akija kukutongoza anakuambia bibi yangu ni toxic, ni mtu wa kelele, ni mtu wa kupigana, ni mtu wa kuongea, ni mtu si msafi, ni mtu sijui ako na nini, kwanza hata si mrembo, wewe ni mrembo kumliko. My friend, yule mwanamke alikuwa kwa mzuri zaidi ya wewe akionekana mara ya kwanza, yule mwanamume akimtongoza. Yule mwanamke alikuwa na kazi zake kama vile wewe pengine mahali ulipo. Lakini sasa yule bwana alimuondoa yule bibi, alimtoa katika kazi akamweka ndani ya nyumba. Yale mambo ya ha baby nitakutunza, keti nyumbani mimi nitakulea. Mwanamke usiwahi kuwa na hiyo akili, usipoteze kazi kwa sababu ya mapenzi. Usiwahi kupoteza kazi kwa sababu ya mwanaume. Wanaume wako pale pale. Wewe kama unataka mwanaume yuko intelligent, ni mwanaume mwenye ambaye hatawahi kukuambia toka shule. Mwanaume hatawahi kukuambia wacha kazi, mimi nitakusimamia. Mwanaume mwenye ambaye hatawahi kukuambia mimi utanitegemea kwa kila kitu. Never. Huyo si bwana, kwa sababu mwanaume kama huyo atakuja kukuweka, utachangaa, utachakaa na atakuacha aende akafuate mwanamke mwingine nje mwenye anarauka pia na yeye anarauka anaenda zake kazi. Wanawake, usiwahi kutongozwa na mwanaume na ambao ako na bibi na hujajua kiini kwa nini pengine waliachana ama kwa nini wanataka kuachana. Uende ukapate mimba. Usiseme ni bahati mbaya, kwa sababu umeenda kutoa suruali wewe mwenyewe ama umevuliwa suruali na huwa hukuwekwa drugs. Ukapanua miguu mwenyewe kwa raha zako. Mwanaume akaingia, akatoma mara ya kwanza, akatoma mara ya pili, baby I'm coming. Akamwaga ndani. Na kwa sababu wewe ni akili zako ndogo, hujui kutafuta pituzi kwa wapi, ukasema huyu mwanaume atanitunza. Kama alishindwa kutunza yule mwanamke wa kwanza, kumshinda kumtunza yule mwanamke wa kwanza, wewe ni nani? Wewe ni nani? Mimba zinakuja zikiwa tofauti. Mimba zinakuja zikiwa zingine ni nyepesi, zingine ni za kutapika, zingine ni za mahasira. Sasa unaamua unaacha kazi, unaketi nyumbani, mnakuwa sasa wewe ni mtu unategemea yule bwana. Kwa nini usichakae kama yule mke mwingine? Yule bwana naye siku mbili tatu atakuona umechakaa, ataenda kutafuta mwingine, kwa sababu hiyo ni kitu iko kwenye damu yake. Zingine huwa ni laana ziko kwa mili. Zingine ni clan. Mambo ya ubabuni, kina babu walikuwa wanaoa wanawake wangapi? Hiyo ni damu inafuata. Tumeelewa nani wasichana? So wakati ukipata mwanamume na anakuambia stori za bibi yake, anaharibu jina la bibi yake kwa sababu yataka kukuchota wewe akili. Be careful. Huyo mwanamume usijidanganye kubeba mimba yake kwanza, mpaka ujue kiini. Make sure uko na roho ya kumwambia nipe simu ya bibi yako nijaribu kuongea naye. To make friends with huyo mwanamke. Huyo mwanamke atakueleza mambo mengi sana kama ni mtu mwenye ana akili, huyo mwanamke atakueleza mambo mengi sana kuliko kuhusu huyo mwanamume. Tumeelewana? So kuwa makini na mwanamume mwenye anakuja kukueleza kuhusu bibi yake. Waliachana kwa sababu gani? Ama wako pamoja lakini hampendi kwa sababu gani? Na kama pengine umeingia katika hiyo uhusiano na unataka kuendelea na hiyo relationship, chunguza kwanza. Yule mwanaume ni mwanaume kiasi gani? Ni mwanaume Anajimudu kiasi gani? Na kwa nini ameamua kuachana yule bibi wa kwanza na watoto aje akufate wewe ambao hujazaa? Kumbuka hata wewe pia nao utazaa, na ukishazaa atakuacha hivyo hivyo. Aidha aregelee yule bibi yake wa kwanza ama aende akatafute bibi mwingine. Karibuni tena katika chaneli yangu, nawapenda na ndio sababu napeana hizi advice. Karibuni tena.